Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya ya Songwe Mheshimiwa Solomon Itunda amesema kuwa wilaya hiyo imefikia zaidi ya asilimia 82 ya upatikanaji wa maji, huku akimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi za utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwemo katika sekta ya maji katika wilaya hiyo. Mheshimiwa Itunda amesema hayo wakati wa ziara ya meneja wa RUWASA mkoa wa Songwe Mhandisi Charles Pambe ya kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maji ikiwemo uchimbaji wa visima vitakavyoweza kusaidia kuongeza upatikanaji wa maji katika wilaya ya Songwe.
Waandishi wa habari, leo tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2023, kulia kwangu nipo na meneja wa RUWASA mkoa wa Songwe, lakini pia kushoto kwangu nipo na kaimu meneja wa RUWASA wilaya ya Songwe. Naomba nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi ya kuzungumza nanyi leo, kuwapa habari ya maendeleo ya sekta ya maji katika wilaya yetu ya Songwe. Mtakumbuka nimekuwa nikiwaeleza mara kwa mara kazi kubwa na nzuri aliyoifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika wilaya yetu ya Songwe. Mheshimiwa Rais toka aingie madarakani sasa ana takribani miaka 3, ameweza kutuletea zaidi ya shilingi bilioni 14 katika wilaya yetu ya Songwe, fedha ambazo zimetumika kuanzisha miradi mipya ya maji, lakini pia kuendeleza miradi ambayo ilikwishaanzishwa na ilikwama huko nyuma, lakini pia kumalizia miradi mbalimbali ya maji katika kata zetu 18 na vijiji vyetu 43. Kabla ya yeye kuingia madarakani tulikuwa na asilimia 45 pekee ya upatikanaji wa maji katika wilaya yetu ya Songwe. Hivi ninavyozungumza na ninyi, kwa kazi kubwa na nzuri iliyofanywa katika kipindi chake cha miaka 3, tumeweza kufikia zaidi ya asilimia 82 ya upatikanaji wa maji katika wilaya yetu ya Songwe. Ndugu waandishi wa habari, hivi ninavyozungumza na ninyi, miundombinu ya maji imeenda kwenye vijiji vyetu vyote vya wilaya ya Songwe 43, lakini tunaenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba maji yanaenda mpaka kule kwenye vitongoji. Nimewaeleza hapa kwamba kulia kwangu nipo na meneja wa RUWASA mkoa, lakini hata ninyi mnaona kazi kubwa inayofanywa. Tunalo gari hapa au mtambo wa kuchimba visima. Lengo la Mheshimiwa Rais kutuletea haya magari ambayo yanatusaidia kuchimba visima ili kuongeza vyanzo vya maji. Nimeongea na meneja hapa, wameshachimba zaidi ya visima viwili na wanatarajia kuchimba visima zaidi ya 6 katika wilaya yetu ya Songwe. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba tunapoendelea kupanua vyanzo vya maji, tunazidi kusogeza huduma ya maji kwa wananchi wetu. Mwisho, naomba nitumie fursa hii kumpongeza sana meneja wa RUWASA mkoa kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya katika mkoa wetu. Mimi nimebahatika kufanya ziara kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Nimeenda Ileje, nimeenda Momba, nimeenda Mbozi, nimeenda Tunduma, lakini pia nimezunguka hapa Songwe. Nimejionea kazi kubwa na nzuri iliyofanywa kwenye sekta ya maji katika mkoa wetu. Lakini pia kipekee kabisa naomba nitumie fursa hii kumpongeza sana kaimu meneja wa RUWASA wilaya ya Songwe kwa namna anavyoendelea kusukuma miradi mbalimbali ambayo huko nyuma ilikuwa imekwama. Mwisho, niwapongeze viongozi wenzangu, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Songwe, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Songwe, mkurugenzi mtendaji, katibu tawala, pamoja na watumishi wote wa idara ya maji, pamoja na watumishi wa serikali wa idara mbalimbali katika wilaya yetu ya Songwe.
Habari, kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Leo niko katika wilaya ya Songwe, niko na mkuu wa wilaya kama jinsi alivyoongea. Kwa kweli kwa wilaya ya Songwe kazi kubwa imefanyika kutoka kwenye asilimia 45 kama alivyosema, na sasa tuko zaidi ya asilimia 82, na kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais ameifanya. Kwanza nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais kama nilivyosema.
Tena Mheshimiwa Waziri, lakini pia nimshukuru mkuu wa mkoa na nimshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa usimamizi mzuri katika wilaya ya Songwe. Nimshukuru mkuu wa wilaya kwa ufuatiliaji. Ni kweli amekuwa akijituma na nilikuwa nikimuona akipanda hata kwenye matenki ya maji, na leo tunavyoongea tuko site ambapo mtambo kama unavyoona unachimba. Mtambo huu unachimba kisima hapa, tuko kijiji cha Karungu kitongoji, tunachimba kisima ambacho mpaka sasa hivi kina maji mengi kama jinsi unavyoona. Maji haya yatapeleka katika kitongoji cha Karungu na kitapeleka maji katika mji wa Mkwajuni ambapo miundombinu ipo, tutaongeza maji. Lakini pia katika wilaya hii ya Songwe tutachimba visima 6, lakini tutaongeza visima vingine, tutachimba zaidi ya visima 8. Kwa hiyo ni kazi kubwa, lakini pia Mheshimiwa Rais ni mshukuru sana, amekuwa akitoa fedha kwa wilaya ya Songwe na hasa hapa katika mkoa wa Songwe. Kwa kweli mshukuru sana Mheshimiwa DC kwa usimamizi mzuri wa fedha. Tunaona kabisa kwamba anapopita kule anakagua na kuona. Lakini pia niendelee kuomba wananchi wa hasa wa wilaya ya Songwe, kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais ni kweli mwishoni lazima tumpe maua, tumpe kula. Kwa kweli kama kabla hajaingia upatikanaji wa maji ulikuwa asilimia 45, na leo tunavyoongea upatikanaji wa maji uko zaidi ya asilimia 82. Ni kazi kubwa, na tunasema maji ni maisha, maji ni uhai, lakini pia maji ni maendeleo. Lakini pia niwaombe wananchi kwa ujumla, maji yetu tunayochimba na miundombinu tunayoiweka waendelee kuitunza, waitunze kwa sababu wanapoitunza na yenyewe itatutunza. Kwa hiyo niombe sana miundombinu waitunze, lakini pia bili za maji waendelee kulipia pale ambapo maji yanayotoka. Na mwisho wa siku niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Songwe, Mheshimiwa Mdude, kwa kazi kubwa anayoifanya na kufuatilia miradi hii. Ninavyoongea hapa, Mheshimiwa mwandishi wa habari, mimi nimekuja kwa leo ni siku ya Jumatano ya tarehe 20, lakini nimeona anavyofuatilia na sisi watendaji tunajitahidi kuunga mkono ili mwisho wa siku ilani ya chama iweze kutekelezeka. Niwashukuru sana kamati ya siasa kwa umakini mzuri wanaoendelea, lakini pia niwashukuru wananchi wote, na mwisho niwaombe kabisa miundombinu waitunze. Na mwisho wa siku Mheshimiwa DC nimshukuru sana kwa kazi kubwa anayoifanya kusimamia na kumwakilisha Mheshimiwa Rais.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.